KTN Leo na Mashirima Kapombe na Ahmed Darwesh.
Marhaba, ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe hii leo ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi wa Novemba mwaka 2013. Karibu kwenye taarifa zetu.
Na kama ilivyo ada, basi tuanze na vidokezo.
Honorable Charity Kaluki Ngilu should take full responsibility for the unconstitutional, illegal and irregular stroke and procedural acts of creating offices and making arbitrary appointments.
Utata wa ukiukaji wa sheria utamfyatukia Waziri Ngilu au ataweza kujinasua?
Mimi nilitoka jela. I remember one of my neighbors hapo akiniona na msichana wake alikuwa anamwambia, "Unajua huyu anaenda kukufunza nini?"
Wanatengwa na jamaa na usitaje majirani, ndio masaibu ya waliokuwa wafungwa huko Nyeri.
Afisa mmoja polisi auawa huku wasiwasi ukizidi eneo la Kisauni Mombasa kufuatia kuongezeka kwa visa vya uhuni.
Je, huku ikisalia miezi 8, Kenya ipo tayari kwa mashindano haya? Karibu katika taarifa zetu. Zaidi ya watu 7 wameripotiwa kufariki na wengine 33 kujeruhiwa vibaya katika ajali mbaya ya barabarani iliyotokea katika eneo la Matemaiwa katika barabara ya Kisii kuelekea Sotik.
Ajali hiyo ilihusisha mabasi mawili ya kampuni ya Nyamira Express yaliyogongana ana kwa ana. Waliojeruhiwa walifikishwa katika hospitali kuu ya Kisii ili kuweza kupata matibabu. Tutakuletea taarifa za hiyo kwa ukamilifu katika taarifa zetu za hapo mwendo wa saa 3 usiku.
Kwingineko, huku mradi wa ujenzi wa jiji la Machakos, yani Machakos City, ukitarajiwa kuzinduliwa rasmi siku ya Ijumaa na Rais Uhuru Kenyatta, mzozo unaozingira mradi huo ulionekana kutokota hata zaidi.
Kwa siku ya pili, gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua aliendelea kujitetea kwamba hakuna lolote fiche kuhusiana na ekari 200 za mradi huo, lakini seneta wa Machakos anaimba wimbo tofauti na sasa ukweli wa mambo unaonekana kuzingirwa na siasa za ubabe.
Agnes Penda anaarifu.
Punde tu baada ya madai ya unyakuzi wa ardhi kutolewa dhidi yake, gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua alizuru ardhi hiyo inayozungukwa na utata, na ni hapa aliposhikilia msimamo wake kuwa hajahusika kamwe katika unyakuzi wa ardhi hiyo ekari 2200.
Mbona wangojee siku mbili tatu kabla ya kongamano kubwa ambao tuna wawekezaji kutoka ulimwengu mzima, ndio sasa iwe ni jambo la kutupiana maneno?
Japo anakiri kuwa ni ekari 20 kati ya zote ambazo zimeonekana kuchukuliwa na mradi huo, ni jambo ambalo anadai lishatatuliwa.
All these issues were discussed and it was agreed that discussions of my border begins here and a meter away, your border begins there, you've moved a meter or I've moved a meter, or Mutua claiming this part is mine, that part is yours, on the borderline are very, very many, many minor issues.
Mvutano huo mpya unajiri siku chache tu kabla ya ule uzinduzi rasmi wa mradi wa Machakos City, mradi uliopangiwa kufunguliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta. Mutua ameshikilia kuwa uzinduzi huo utaendelea siku ya Ijumaa. Mzozo huo wa ardhi inayodaiwa kumilikiwa na Wizara ya Kilimo na Ufugaji umetokota zaidi hii leo baada ya wabunge kutoka Machakos kuingilia kati na kumuunga mkono Mutua. Wabunge hao wameitaka Wizara ya Kilimo na Mifugo kusita kupinga hatua za maendeleo.
It is unfortunate that the county that appears to have taken off positively, one of our disgruntled leaders is working tirelessly to sabotage the intended takeoff.
Ni swala lililoleta mgawanyiko zaidi katika kaunti hiyo, hasa baada ya seneta Machakos Johnson Muthama kuonekana kukinzana na gavana wake. Hii leo Muthama amesisitiza kuwa Mutua hajafuata taratibu zifaazo katika kupata ardhi hiyo.
Kwa hivyo kwenda kwangu kotini kuuliza National Land Commission, je, kweli mumekaa kwa akili zenu na uzima wenu na maono yenu na kuandika barua na kumwambia gavana, nenda uingie pale uchukue masaba ya shamba na upatie watu bure?
We are telling our senator to wake up to the reality that this is time for the development and not for divisive, retrogressive, and outdated politics. And that time for politics is long gone.
Wizara ya Kilimo na Mifugo hiyo jana ilijitokeza kutaka kusitishwa kwa mradi huo wa Machakos City baada ya kudai kuwa ardhi hiyo ilitengewa maabara ya utafiti wa mifugo na kaunti ya Machakos ilipania kuinyakua. Lakini Mutua amejitokeza na kusema ardhi hiyo imepangiwa maendeleo na tume ya ardhi. Agnes Penda, KTN Leo.
Kwingineko, iwapo unafanya biashara ya kusafirisha miraa kupitia mji wa Machakos, itabidi kulipa shilingi 10,000 kwa kaunti hiyo. Kwa wafugaji wanaolisha mifugo yao katika kaunti hiyo, hata nao sasa hakuna cha bure, kuna ada. Katika sheria mpya zilizopitishwa na Gavana Alfred Mutua, wenye majumba ya biashara pia hawana budi kuweka kamera za CCTV, la sivyo hawatapewa leseni za kuendesha biashara zao. Hizi ni baadhi tu za sheria ambazo zimeibua ubishi mkali, lakini Gavana Mutua anasema yote haya ni kwa manufaa ya wakazi wa Machakos. Hussein Mohamed anamulika mamlaka ya gavana kutunga sheria katika kaunti.
Katika barabara kuu ya Mombasa, aghlabu utakutana na wafugaji wakilisha mifugo. Ni wafugaji ambao sasa wanalalama kuhusu baadhi ya sheria ambazo kaunti ya Machakos imepitisha. Kuwa na kibali cha kulisha mifugo wao katika harakati za kaunti ya Machakos kukusanya kodi za kaunti hiyo.
Anakuja siku 10 bila kulala, anakuja kulisha. Sasa watu wa Machakos wanatuambia tulipie ng'ombe kodi, na sisi hatutaki hiyo kodi.
Hiyo gavana ya Machakos sisi tu hawezekani hiyo kulipa hiyo ng'ombe. Sisi tu anakataa. Kama hiyo inakuwa ngumu sana, anabidi hata kama kurudi Kajiado ni sawa.
Kulingana na sheria actually ya barabara inasema kwamba hapaswi kuwa na ng'ombe ama wanyama mifugo ikilishwa kando ya barabara.
Gavana wa Machakos Alfred Mutua alipitisha sheria hizo ambayo itaanza Januari mwaka ujao. Hata hivyo, baadhi ya sheria zimeibua hisia mseto. Mfano, iwapo unataka kufanya biashara au una nia kufungua biashara yoyote, lazima ugharamie kuweka kamera za CCTV au sivyo hautapata leseni katika jengo lako.
Kila mtu anayefanya biashara hapo atalipa, la ni mwenye jumba fulani. Kwa hivyo ikiwa mtu anataka leseni ya kufanya kazi na jumba lake mahali anafanyia kazi, mahali amekomboa halina CCTV, hatapewa.
Lipia license kwa hiyo kazi. So it's not fair. Wajaribu kuweka vitu zingine zenye tunaweza afford.
Usafirishaji wa bidhaa kama vile miraa inapopita katika kaunti ya Machakos kuelekea katika soko lake, pia kuna ada itakulazimu kutoa 10,000 katika kila safari. Sheria hii imewekwa kwa madhumuni ya kupunguza uzembe wa vijana Machakos.
Tunataka kupunguza miraa kwa kuinua bei ya miraa, kwa sababu huyu akilipisha shilingi 10,000 lazima aongeze bei hiyo kwa wale ambao wananunua.
Uchimbaji wa mchanga sasa pia hautofanywa tu kiholela, unachimba na kwenda kuuza. La hasha, itakubidi kulipa ada fulani kwa kuwa unatoa rasilimali ya kaunti hiyo, hivyo lazima urejeshe mkono. Hapa ni 150,000.
Sasa mtu vile anasema ni kama kusema kila mtu ajitegemee, na hakuna mwenye anaweza jiweza peke yake.
Ikiwa ni kaunti ambayo inatarajia kuvutia wawekezaji katika siku zijazo, hisia tofauti zimeibuka kuhusiana na sheria ambayo gavana wa kaunti hii Alfred Mutua aliweza kupitisha, na sasa wakazi wa eneo hilo wanataka suluhu ya haraka katika suala nzima. Hussein Mohamed, KTN Leo, Machakos.
Na tukiachana taarifa hiyo, tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo hofu inazidi kuwakumba wakazi wa Kisauni huko Mombasa kufuatia visa vya kudorora kwa usalama katika eneo hilo. Usiku wa kuamkia leo, afisa mmoja polisi ameuawa kwa kupigwa risasi siku mbili tu baada ya polisi mwingine wa utawala kushambuliwa vibaya na umati. Usisahau kwamba ni katika eneo hilo hilo la Kisauni ambapo mhubiri mmoja alipigwa risasi na kuuawa pale alipokuwa akiomba katika kanisa moja. Na jinsi mwanahabari John Juma anavyoripoti, kukithiri kwa visa vya uhuni katika eneo la Kisauni ni tatizo linalohitaji suluhu ya dharura.
Si jambo geni kwa visa vya uhuni kuripotiwa katika maeneo ya Kisauni, Mombasa. Wakati huu afisa wa polisi ameuawa kwa kupigwa risasi kichwani na begani. Wauaji waliopanda pikipiki wakatoweka wasijulikane ni nani na dhamira ni gani.
Nothing was stolen from him, so he cannot conclude that is a robbery.
Tukio linalojiri siku mbili tu baada ya polisi mwingine wa utawala kupigwa kitutu nusura afe na kuachwa kigaragara barabarani. Wasamaria wema ndio wakampeleka hospitalini. Polisi wanakiri kwa visa vya uhuni Kisauni sasa vinahofisha.
It's coming out of hand, but we are trying our best to bring it to normalcy.
Mwezi uliopita mhubiri alipigwa risasi na kuuawa akiomba ndani ya kanisa wakati wa usiku, hali iliyoibua mjadala wa kitaifa kutokana na baadhi ya maaskofu kutaka wapewe bunduki za AK-47.
Hatuwezi kulivumilia kwa sababu ndani ya mwezi mmoja watu watatu wameweza kupoteza maisha yao.
Kwa miaka mingi polisi wameorodhesha maeneo mengi ya Kisauni kuwa hatari kwa usalama.
Haya matukio mingi yanatokea Kisauni.
Washukiwa wengi wa ugaidi, watumiao mihadarati na wahalifu wengineo hujificha humo kando na kutekeleza visa vya uhuni.
Kisa kilichopita juzi, yule sio ofisa na alipigwa risasi.
Je, kukabili visa vya uhalifu Kisauni kumeshinda vyombo vya usalama?
But we are embarked on investigations. Maybe we'll come up with the good results later.
John Juma, KTN, Mombasa.
Kwingineko, mwezi jana serikali iliwaachilia huru wafungwa 3500 kutoka magereza yote ya Kenya ili kupunguza msongamano. Lakini sasa inaibuka kwamba baadhi ya wafungwa hao walioachiliwa wanakabiliwa na wakati mgumu kukubalika katika jamii. KTN Leo ilizungumza na Peter Mureithi Maina aliyehudumu katika idara ya polisi ya GSU kwa miaka 25 kabla ya kurushwa korokoroni na kuachiliwa huru mwaka jana. Mureithi anasema hahisi matunda yoyote ya kuwa huru.
Peter Mureithi Maina aliye na umri wa miaka 47 anajitambua kama mkulima shupavu katika eneo hili la Karendondo, eneo bunge la Mathira. Na licha ya kuwa ghala lake huwa limejaa furifuri, majirani wake humsema na kujitenga naye. Mureithi alikuwa mfungwa katika gereza la King'ong'o Maximum Nyeri, mojawapo ya magereza sugu humu nchini. Hata hivyo, linalowasisimua wengi ni kwa Mureithi alikuwa afisa wa polisi katika idara ya GSU alikohudumu kwa zaidi ya miaka 25 kabla ya yeye kujipata ametiwa pingu na kurushwa katika jela ya King'ong'o.
Nikiwa Kerugoya ndio tulikosana na kopro moja wa traffic. Akaniwekelea kitendo ambaye sikufanya, akasema ni obtain money by false pretense ambaye ni ya bibi yake.
Aliachiliwa huru mwaka jana na leo hajui hatima yake kama afisa wa polisi ni ipi.
Kwanza nimepoteza kazi ya polisi, nimefanya kazi miaka 25 kwa sababu nimeenda jela, sikuweza kurudi jela kwa polisi. Lakini mpaka leo sijapata thibitisho ya kusema nimefutwa. Ile kitu nilipata ni suspension, mpaka wale sijaijua niko wapi.
Alipotoka lango la King'ong'o Oktoba mwaka 2012, alitarajia kumkumbatia mke wake na watoto wawili, lakini pigo lililoje alipopata hamna aliyemsubiri nyumbani.
Kama sasa unaona hii ni boma, ilikuwa na bibi na watoto. Alienda.
Alikabiliwa na unyanyapaa na hakuamini kuwa baadhi ya jamii na rafiki hawakutaka kuonekana wakiwa na ushirika naye.
Kati ninunua tagi na nikafanya nyumba wiring. Nasema simuona ameanza. Mpaka yule yuko mahali amegoga, na mimi sijai kuwa mwizi wa mabavu. Lakini kwa sababu nilipitia jela, watu wanafikiria hivyo.
Na japo amejitosa kwa ukulima kama njia ya kujikimu kimaisha, huku akiishi katika nyumba hii peke yake kwa upweke mwingi, anaomba jamii kuwakubali wafungwa wanaoachiliwa huru. Mui huwa mwema, anasema. Waandani wake wamesalia kuwa ni wale waliokuwa jela kama yeye.
Immediately mimi nilitoka jela. I remember one of my neighbors hapo akiniona na msichana wake alikuwa anamwambia, unajua huyu anaenda kukufunza nini? And yani anaenda anaambia wamama wengine, au wamama wanakuja wananiambia, mama fulani alikuwa anasema unapeleka msichana yake, sijui unaenda kumharibu, sijui nini. At the end of the day unapata huna marafiki. Everybody is looking at you as a scarecrow.
Ukitoka jela unakuwaga huna pesa, hata huna kitu cha kuendelea na maisha. Na ndio unaonanga watu wengine wanatoka jela kesho kutwa, kesho yake wanarudi huko. Hao tu ndio tunawaita jailbirds.
Wanaomba jamii kuwapa nafasi ya pili. Carol Nderi, KTN, Mathira, kaunti ya Nyeri.
Na bila shaka mtazamaji, kuna mengi mazuri ambayo tumekuandalia, lakini kabla ya yote hayo,
Tupate kamusi ya leo.
Leo kwenye kamusi tunaangazia neno hasika, maana yake kutofurahishwa na kitu. Mfano katika sentensi: wananchi wameombwa wasihasikishwe na wafungwa waliomaliza vifungo vyao na badala yake kuwasaidia.
Unatazama KTN Leo.
Karibu tena.
naam, barabara kabisa. Tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba hali ya waziri wa ardhi Bi Charity Ngilu Kuendelea kushikilia wadhifa wake inayumba baada ya bunge kupitisha ripoti iliyompata na hatia kukiuka katiba kwa kubuni nyadhifa ambayo haitambuliki. Ripoti hiyo iliyofanyiwa marekebisho ilimbebesha Ngilu dhamana ya kuwalipa wote walioathirika na uteuzi huo wake katika wizara ya ardhi. Bunge lilionekana kuonyesha makali yake kwa macho ya Wakenya dhidi ya utumizi mbaya wa madaraka, na kama anavyoripoti Zubeida Koome, wingi wa bunge wa Jubilee haikuwa hoja, kwani hawakuonekana kuwa na huruma na Waziri Ngilu.
Wandanyi James Opiyo ndiye aliyewasilisha bungeni pendekezo la kufanyia marekebisho mswada wa ripoti kumhusu Waziri Charity Ngilu, akitaka Ngilu kuwajibika kwa kitendo alichokifanya
And further be held to account for any undesired consequences such as, but not limited to, financial loss that may arise from the aforementioned acts of commission on her part.
na spika wa bunge kuweka wazi pendekezo hilo.
Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of the contrary opinion say no? The ayes have it.
Kwa kauli moja, wabunge wakakubaliana kwamba Ngilu sharti aubebe msalaba wake na kuwa hakuna yeyote anayeweza kubeza sheria.
Nobody in the executive can usurp, even the president can usurp the powers of the Public Service Commission.
This should be a caution to other cabinet secretaries that they should operate within the law, that there should be thorough consultation.
That there is no witch hunt here. Because tomorrow it will be another. And day after will be another. But indeed, we must check. We must check the executive, or else they run amok.
Katika hoja zake bungeni, kiongozi wa wengi Aden Duale akadai kuwa Wakenya wanajipata katika mashaka haya kutokana na ufisadi miongoni mwa viongozi.
If we go back to our ethnic cocoons, if we go back to very cheap money, Mr. Speaker, Kenya will not move ahead.
Can you tell us where we get that cheap money?
If we have to address this issue of talk of money exchanging hands and what have you, so that this house maintains its dignity.
Na japo baadhi ya wabunge walimsulubisha Charity Ngilu kwa kigezo cha kukiuka sheria katika kile kilichotajwa kuwa kutumia mamlaka kuwakandamiza wanyonge, hapakukosekana waliomuunga mkono.
Pale ni shimo la tewa. Unaweza ukatafuta hati ya kumiliki ardhi miaka na miaka, na mwenye nazo hela akaingia pale kwa wiki moja akatoka na hati ya kumiliki ardhi katika jumba lile. Hiyo ndiyo kazi ambayo huyu mama amejitolea kuisafisha ile nyumba.
Katika mjadala mzima, wabunge wakakubaliana kuwa umewadia wakati kwa wao kushurutisha ngazi zote za serikali kuheshimu sheria, la sivyo watumie mamlaka waliopewa na katiba kuwanyorosha bila kumsaza yeyote.
Cabinet secretaries are accountable individually and collectively to the president for the exercise of their powers and the performance of their functions. Not to this house.
We don't want to know what the president does in the State House. It is none of the business of this house. Mr. Speaker, it is not our business to know how the cabinet is disciplined. Every member sitting in this house has a constitutional mandate to oversight.
Ni mjadala ambao wengi wanakisia kuwa huenda ukatilia kikomo safari ya siasa ya Charity Ngilu kwa madai ya kutoa ashiria uongozi mwema. Lakini kwa hilo kufanyika, sheria inasema kwamba sharti mswada mwingine wa kutokuwa na imani naye uwasilishwe bungeni.
Those going round that the report will ultimately remove a cabinet secretary, Mr. Speaker, are misleading.
Na huku ripoti hii ikiwa tayari imeungwa mkono kwa ukamilifu na wabunge, je, Ngilu atafanya nini ili kujinasua kutoka kwenye mtego huu? Zubeida Koome, KTN Leo.
Mratibu wa bajeti ya taifa Agnes Odhiambo ametangaza kutolewa kwa mgao wa fedha za hazina za kaunti kutoka kwa hazina kuu. Hata hivyo, ni kaunti 8 tu zilizotimiza masharti yanayohitajika kwenye utaratibu wa maandalizi ya bajeti ipasavyo na kwamba zitapokea 100% ya mgao wao.
Jumla ya shilingi bilioni 33.9 zimeidhinishwa kama mgao wa kaunti 47, lakini kaunti zitakazopokea mgao kamili ni Kakamega, Nairobi, Tana River, Kitui, Nyeri, Kirinyaga, Kericho na Nandi. Kaunti hizo zimeandaa na kupitisha bajeti zao kikamilifu bila mvutano, tofauti na kaunti nyinginezo ambazo wajumbe wa bunge zao wamegoma kuidhinisha bajeti hizo.
As at 15th October 2013, only 17 counties had revised their budgets and submitted the same to our office, together with the relevant supplementary appropriations acts. 9 counties have, however, finalized the revisions of their budgets and submitted the same to their respective county assemblies. But as you are aware, the county assemblies are on a go slow, so these budgets have not been approved.
Na mtazamaji, tungetaka kuendelea lakini muda umetupa kisogo. Na kufikia hapo basi tunatamatisha taarifa za KTN Leo kwa hivi sasa. Mie ni Ahmed Darwesh nikikutakia usiku mtulivu.
Nami ni Mashirima Kapombe kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, usiku mwema.
Kwa heri.